Ebana, siku ya leo ni moja kati ya siku nzuri sana, lakini uzuri wake ni kwamba nakuletea moja kati ya big story ambayo imeweza kuwapo ndani ya siku hizi mbili, siku ya jana, siku ya leo na juzi pia. Sasa leo ikiwa ni siku ya tatu baada ya mwanadada ambaye anafahamika kama Rosa Ree, moja kati ya sifa kipekee ambayo inaweza kumtambulisha kwa plus 255 na Africa, mtu akitokea akakuuliza nitajie msanii wa hip hop wa kike wa Tanzania ambaye kwa sasa anafanya vizuri, ni lazima utamtaja Rosa Ree. Sasa ni msanii ambaye amekuwa ana style ya kipekee yake, ni msanii ambaye ana swag, ni msanii ambaye ukimtizama unasema yeah, this is artist. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa ambayo ameweza kujitengenezea na the way alivyoweza kujibrandi. Sasa ndani ya siku hizi mbili Rosa Ree ameweza kufanya kitu kikubwa ambacho kwa namna yake anaweza kustahili pongezi, na sisi kama Watanzania for sure tunaweza kustahili wote kumpa pongezi katika kile ambacho ameweza kukifanya. Sasa Rosa Ree alitoa ngoma inayofahamika kama Satan. Utofauti aliofanya katika nyimbo hiyo ni nyimbo ambayo ya kimataifa, kwa hiyo tunaweza tukasema ni nyimbo ambayo mataifa yote duniani yanaweza yakasikiliza yakaipenda nyimbo hiyo, na tunaamini kwamba alivyoweza kutarget, ametarget international zaidi, kwa sababu tunaamini ukiimba lugha ya kigeni ama lugha za wenzetu huko unakuwa una uwanja mpana sana kuweza kufanya shows, unakuwa una uwanja mpana sana kuweza kupata dili mbalimbali nje, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho ameweza kitarget, kila mtu amewaza hivyo. Sasa kama umebahatika kuweza kuitizama nyimbo hiyo ya Rosa Ree, for sure unaweza kusema hii inavyoanza, hii ni movie ya Michael Scofield, hii ni movie ya kina Jason Statham. Kwa hiyo utakuwa na maswali mengi sana. Lakini nikukumbushe pia siku ya leo ni siku ambayo inatarajiwa kutoka ile series ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana, La Casa de Papel, katika season ya 5, ambapo tutaweza kuona mwendelezo wa sehemu ambayo iliweza kuishia mara ya mwisho, Gandhi akiwa anatoka kule juu anataka kutoka nje kabisa. Sasa hivyo inawezekana itakuwa ina vibe sana. Anyway, tukirudi kwa Rosa Ree, moja kati ya kitu ambacho ameweza kifanya katika hiyo nyimbo, kila mtu ameweza kuona it's more amazing kwa yeye, na ni nyimbo ya kitofauti sana, kwa sababu sote tunafahamu kwamba Rosa Ree anafanya muziki wa hip hop, na sisi tumeweza kuzoea kuona muziki wa hip hop always huwa unazungumzia harakati, huwa unazungumzia maisha ambayo tunaishi. Sasa Rosa Ree ameweza kushift kidogo kutoka katika ile hip hop ambayo sisi, mimi, wewe na ndugu zako wengi wanadhani hiyo ndio hip hop, misingi ya hip hop. I don't know sana kuhusiana na muziki wa hip hop pamoja na nguzo zake. Sasa Rosa Ree ameweza kutoka katika ile dhana ambayo wengi tulikuwa nayo na kuweza kubadilisha muziki wa hip hop kufanya katika style ya gospel. Katika wimbo huo wa Satan, Rosa Ree alikuwa akimzungumzia shetani katika ile mipango yake, katika vitu ambavyo anawafanyia binadamu, ko stuff like that. Amezungumza vitu vingi sana kuhusu shetani na uboya wake ambao anaufanya kwa binadamu. Anyway, sasa licha ya kuweza kuzungumza maneno mengi sana, sasa leo ya Instagram ya Rosa Ree ameweza kutoa moja kati ya short story ambayo of course ni story nzuri kuhusiana na yeye na maisha yake na vitu vingi sana ambavyo of course unaweza ukaenjoy kuweza kuvisikiliza. Tizama hii video, ni moja kati ya video ambayo Rosa Ree kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuiachia na kuzungumza mengi sana. Kwa kifupi naweza kusema mmoja kati ya wanawake ama wasanii wa kike wa hip hop ambao unawakubali zaidi nchini Tanzania, Rosa Ree anaweza kawa ni mmoja wapo. Of course I wish kama siku moja tukipata nafasi Mungu akatubless, tunaweza tukafanya naye hata interview. Of course utasikia mengi sana kumhusu yeye, kuhusu maisha yake na kuhusu vitu vingi sana ambavyo vinamhusu mwanadada huyu ambaye kwa muonekano anaonekana ni mgumu, lakini lifestyle yake ndo vile ambavyo ameamua iweze kuwa. Of course, na hii ni moja kati ya video ambayo ameweza kuipost kupitia akaunti yake ya Instagram na kuzungumza maneno haya ambayo hata wewe inawezekana utapenda kile ambacho ameweza kukizungumza. Hiyo ndiyo video ambayo ameweza kuiposti siku ya leo masaa kadhaa yaliyoweza kupita. Tizama.
Mambo vipi? Nimefanya ngoma inaitwa Satan. Ni ngoma ambayo ya kumkemea shetani na mipango yake yote. Na most of the time tunakuwa tunapitia vitu kama changamoto, lakini pia majaribu. Shetani anakuwa analeta majaribu kwenye maisha yetu kuweza kututoa kwenye reli au kwenye mipango na focus ambayo tulikuwa nayo. Niwape historia fupi. Mimi nimewahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa Mwanzoni nikahisi kama we're so much in love, tunapendana, au mimi nizungumze kwa upande wangu, mimi nilikuwa nampenda sana mwenzangu. Ikafika kipindi tukakwaruzana kidogo. Of course pale ambapo mnapitia changamoto kwenye relationship, mnaweza mkakaa mkazungumza. Kwa hiyo mwenzangu akaniita akaniambia, njoo tukae tuzungumze, tuweke mambo sawa. Nilipoenda kumuona, nakumbuka ikawa worse than it was. Tukawa tuna badala ya kuzungumza kuyajenga, tukayabomoa even more. Tukafika sehemu mpaka akataka kunipiga, akanifungia kwenye chumba. Nikipiga kelele ananivuta, ananifumba mdomo ili watu wasinisikie kwa upande wa nje. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambao kwangu mimi ilikuwa very traumatizing. Mpaka sasa hivi nikifikiria nakuwa even more emotional yani. So baada ya hapo akawa ni mtu amebadilika, yani nilikuwa sijawahi kabisa kumuona vile, amekuwa kama mnyama hivi. Nikasema da, this is the day ambao naweza nikachinjwa nikatupwa chini huko mvunguni, watu wakaja kukuta mwili wangu. Nakumbuka nilikuwa nimeenda na kukutana naye na gari yangu na nikachukua funguo na simu nikataka kukimbia. Pale ambapo nilifika kwenye gari nikaona na yeye ananifuata, nikaona da, this is not an option. Ngoja niingie kwenye bajaji. Nikaenda nikapanda kwenye bajaji fasta fasta, nikamwambia mwenye bajaji twende twende twende. Jamaa bajaji akienda kuwasha bajaji yake, akaja yule mwenzangu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, akaja alikuwa na nguvu sana, akaishika ile bajaji akataka mpaka kuipindua, kuioverturn. And I was like, what the hell is this? What kind of sorcery is this? Nikashuka kutaka kukimbia kwenye gari. Yani it was such a situation ambayo nilikuwa sielewi ninaweza nikatoka vipi, kwa sababu watu ambao walikuwa wametuzunguka walikuwa kwenye hiyo situation. Nikijaribu kuwaomba msaada wanakuwa wanaona kama haya ni mambo ya mahusiano au wanawake, sometimes wanawake tunakuwa hatusikilizwage, especially ikija kwenye mambo ya mahusiano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanapitia such situations au worse situations. Unakuta kuna abuse kwenye relationship yako, lakini unakuwa kimya, huwezi kuzungumza, au ukizungumza kuna watu hawakuamini, unakosa msaada. But nikukumbushe tu kwamba usikubaliane na hiyo situation, kwa sababu saa ingine shetani anakuwa analeta situations katika maisha yetu au analeta changamoto katika maisha yetu ili kuweza kututoa kwenye reli. Lakini Mwenyezi Mungu hajatuweka duniani tupate shida au tupitie vitu ambavyo ni mateso kwetu sisi. Mimi mwenzangu aliniweka kwenye sehemu ambao najikuta najikosea mimi. Mashauri yake sometime yananifanya nimkosee hata Mungu, yananifanya nikosee familia yangu. Lakini muamini Mungu, believe in God, na kumbuka kitu kimoja kwamba ukigive up ukiwa kwenye situation ambayo ni ngumu, alafu uka give up, ni ku give in to Satan. Giving up is giving in to the devil or to Satan. Ku give up ni kumfanya shetani ashinde. So tusimwachie shetani ashinde. Watu wengi tunapitia changamoto nyingi, wengine mnapitia, unakuwa unajikuta unapitia maradhi, unapitia sexual abuse, wengine wamepitia rape, wengine wamepitia changamoto za aina nyingi tofauti tofauti, wengine physical abuse, mental abuse, kwa sababu sio lazima mtu akupige ili akuabuse. Mwingine anaweza akakupiga kwa maneno, akakuumiza psychologically, akakuharibu, ukakosa confidence, ukakosa kujiamini, ukakosa self esteem, ukajiona kama wewe hufai. Na at times sio hata tu wanadamu ambao wanakufanya upitie tu hivyo vitu. Shetani anakuwa analeta situations in your life sometime hata you don't even expect. So tukumbuke kwamba gold has to go through fire to shine. Dhahabu lazima ipite kwenye moto ili ing'ae. Kwa hiyo Changamoto ambazo unapitia zifanye ziwe ni mafunzo, ni kitu ambacho kinakufanya ukue. Let it make you grow, let it grow you, let it pour into you and add value to you, kwa sababu ukiacha changamoto ikupunguze, basi unamwacha shetani ashinde. So tupe na wewe experience yako ambayo umewahi kupitia, ambayo you felt like nitatoka vipi kwenye hii situation, nitaweza vipi kushinda hii situation. Tupe situation yako ambayo umewahi kupitia. Make sure unasikiliza ngoma ya Satan kwenye background,